Bwana kaka Kamala alikuwa ametuletea mjadala nyeti sana kuhusu vijana. Unajua bwana, vijana ndo injini ya taifa, right? Ndo injini ya maendeleo ya taifa katika nyanja zote zile, kuanzia uchumi, siasa, masuala ya kijamii, yote hayo yanashikwa na vijana. Vijana ndio wanaweza kuamua future ya taifa iweje, right? Wakiamua taifa liende kwenye shimo, linaenda kwenye shimo. Wakiamua taifa li rise haraka haraka, lifike juu ya kilele, lishangilie na lenyewe liwe recognized duniani, wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo it all lies on the hands of vijana wa taifa. Kwa hiyo inapotokea fursa ya kujadili masuala ya vijana, basi ni lazima tuichukue hiyo fursa kwa unyeti wake, kwa unyeti unaostahiki. Kwa hiyo kaka Kamala alipokuwa ametuletea hii mada leo, lilikuwa ni jambo jema sana na wengi tulitamani kujifunza mengi sana. Kwa bahati mbaya sana, ule mjadala haukwenda mbali kutokana na sababu na ambazo naamini zilikuwa nje ya uwezo wa Kamala, labda masuala ya mtandao na kadhalika. Lakini ujumbe ulikuwa mzuri na ulikuwa unafaa kujadiliwa na tunaweza ku expand ili wengine wote wapate kushiriki. Sisi kama vijana ni jukumu letu kushiriki mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya vijana, yanayohusu maendeleo ya taifa letu. Sisi tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kabisa, kuwa key players, kucheza ile nafasi ya kiungo, kwa sababu it's all about us, right? It's about the future of our nation, the future of our children, the future of our grandchildren. It's all about the future of us, right? Kwa hiyo inapotokea opportunity ya kudiscuss mambo yanayohusiana na vijana kwa taifa letu, ni muhimu sana tukaigrab na tukaitumia kwa unyeti unaostahili. Mada aliyokuwa ameileta Kamala mezani leo ilikuwa inasema I think youth participation in constitutional process, what are the tangible things to consider or what are the critical issues to consider, kitu kama hicho. Lakini nadhani kwa picha ya haraka haraka, Kamala alikuwa analenga kutuambia kwamba vijana wana nafasi gani katika mchakato mzima wa kikatiba, labda na kuleta katiba mpya, na ni vitu gani vya muhimu sana ambavyo tunahisi kwamba vinatakiwa vitiliwe maanani. Katika ule mjadala alianza kaka Tito Magoti, alichokoza mada vizuri sana, akaongelea mambo mengi sana ya msingi, kwa sababu foundation iliyokuwepo chini au ile hoja ya mama ambayo ilikuwa inajadiliwa ni kwamba katiba mpya iwape nafasi vijana, kama vile nafasi ya, niseme kama vile nafasi ya upendeleo, kwamba basi kama ni bungeni kuwe kuna nafasi maalum kwa sababu ya vijana, kama vile tunavyotoa nafasi kwa viti maalum labda kwa wanawake au wale wateuzi au wateule wa rais. Na nikiingilia moja kwa moja hapo hapo kwenye hiyo mada, na naungana na Tito Magoti ambao hakuonekana kukubaliana na hiyo na hiyo disposition kwamba lazima tuwe na nafasi maalum kwa sababu ya vijana. Nadhani ni siasa ambazo kiukweli hazina afya kuwa na nafasi ya vijana ya kupewa, right? Ni kama vile honorarium membership, right? Kwamba you're just given this chance or this opportunity to represent other youth, and sometimes you do hauelewi hata hiyo representation unaifanyaje, ila kwa sababu tu nafasi ipo basi unapewa. Tunaweza kuita kama politics of presence, right? Uwepo tu pale kwa sababu constitution inakutaka uwepo basi. Lakini tukiangalia katika pragmatics, katika utendaji wa kila siku na katika uhalisia wa kila siku, tunaona kwamba pengine siasa namna hiyo isiwe, au nafasi za namna hiyo zisiwe na tija sana kwa taifa, kwa sababu at the end of the day hao watu, hao vijana tunawapa nafasi, wakati mwingine unakuta ni wale wale kwanza wanaotoka katika social class fulani, right? Mtu anatoka katika tabaka la wenye nacho au tabaka la wanasiasa au tabaka la viongozi, tabaka la watawala. Kwa hiyo unakuta ni ule mchezo ule ule kureproduce kitu kile kile. Baba ni mbunge, amekuwa pale bungeni muda mrefu, basi anatengeneza mazingira ambayo kijana anayepewa nafasi anakuwa ni mtoto wake au ndugu yake. Rais na yeye ana mtoto, basi kwa sababu kuna nafasi ya vijana, basi ile nafasi anampa mtoto wake, au anampa ndugu yake. Tunaona pia hata katika party politics, kama ni CCM kuna nafasi labda ni za wanawake tu, nafasi za wanawake, tunaona watu wanapeana wao kwa wao, ndugu, Watu wanaofahamiana, wakati mwingine mpaka wake mtu labda mume anatafuta nafasi mke wake apate nafasi ile ya wanawake, na kadhalika. Kwa hiyo hii siasa ya nafasi za kupeana inaweza isiwe na tija sana kwa vijana. Kwa hiyo mi nadhani kinachohitajika kwa vijana ni ile political presence, right? Kwamba vijana wenyewe wanahitajika wawepo, washiriki, kuwe kuna nafasi za vijana kushiriki kwenye siasa, kushiriki katika nafasi za uongozi, kushiriki katika zile decision making bodies, katika nafasi za kutoa maamuzi, nafasi za maamuzi. Sio kwa sababu constitution inamtaka kijana awepo, hapana. Kuwe kuna uwepo wa vijana kutokana na uhalisia kwamba vijana wenyewe wanashiriki, kutokana na uhalisia kwamba vijana wenyewe wapo, wanaonekana, right? You can feel their presence in the politics of the nation, right? Kwamba kama ni siasa za hapa na pale, za michakato hapa na pale, kuna uwepo wa vijana fulani unaona. Kwa mfano, sasa hivi nchi yetu ina mjadala mpana sana wa swala la bandari, right? Jinsi taifa, Jamhuri ya Muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoingia katika makubaliano na mataifa mengine, sijui niite taifa kama vile Dubai sio taifa lakini ni regional, kind of like regional government, right? Inapoingia makubaliano yale na implication yake kwa taifa katika resources zetu, uchumi wetu, na mambo mengine mengi, right? Huu mjadala mpana na nyeti kiasi hiki ndio unatakiwa utuonyeshe nafasi za vijana. Vijana wapo wapi? Wana play role gani? Wanafanya mambo gani? Wanashiriki kwa kiasi gani? Huu ushiriki wa vijana ndio utadetermine sasa kijana awe na nafasi gani bungeni, labda bungeni, au awe na nafasi gani kwenye serikali, au awe na nafasi gani katika the decision making bodies, kwa sababu tayari tuna feel presence ya vijana. Nakubaliana na Tito pale aliposema kwamba kwa kiasi kikubwa ni kama vile tumetoa sadaka nafasi ya vijana kwenye taifa letu. Tulifanya hivyo kwa kuruhusu vijana kutekwa na vyama vya kisiasa, right? Yaani sasa hivi tukizungumza, chama kama Chadema kina kikundi, kina sijui nisemeje, kina taasisi ya vijana, nadhani wanaitwa Bavicha, Baraza la Vijana Chadema, right? CCM na wenyewe wana taasisi ya vijana UVCCM, right? Nadhani hata ACT na wao wana taasisi yao ya vijana, right? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hizi party politics, hivi vyama vya kisiasa vyenyewe vinawachukua vijana afu vinawafanyia kitu kinachoitwa indoctrination. Indoctrination ni kile kitendo cha kutengeneza aina fulani ya mtu, right? Unamtengeneza huyu mtu kwa kumwekea ideologies fulani zinazoendana na kile ambacho unakitaka. Kwa mfano, ACT Wazalendo wakimchukua kijana wao wanataka kumtengeneza kukaa naye kwenye chama, wanamuindoctrinate, wanamwekea ideologies za ACT Wazalendo, kwamba ACT Wazalendo inaamini katika nini, inaamini katika mambo gani, siasa zake zikoje, wanaionaje jamii, zile structures of power wanazionaje na zina function vipi, na wao position yao ni ipi katika hicho kitu, right? Kwa hiyo wenyewe wanamtengeneza huyu kijana anayeendana na matakwa ya ACT Wazalendo. Same applies to CCM na Chadema, right? Na vyama vingine vyote vya kisiasa. Kila chama cha kisiasa ni chuo cha indoctrination, ni chuo cha kutengeneza ideolojia fulani fulani. Kwa hiyo wanapomchukua kijana wao wanamtengeneza aendane na matakwa ya pale. Kesho kesho kutwa tukija huku raia, ndio maana tunakuta kuna watu wamekaa kama wanajiita chawa wa mama, right? Kwa hiyo muda wao wote ni kukaa chini na kusifia mazuri au vyovyote vile wanavyoona vya mwenyekiti wao, wa yule kiongozi wao wa chama, right? Same applies wengine labda wa Chadema na ACT. Sio kwamba wanakosea, hawakosei. Wanachokifanya ni kile ambacho walikuzwa nacho, right? Walikuwa indoctrinated kufanya yale mambo ambayo yana maslahi kwa viongozi wao, yana maslahi kwa chama chao. Kwa hiyo they are just living the script, right? Tunaweza kuiweka hivyo katika sense hiyo. Lakini kosa kubwa ambalo tulifanya ni kwamba tuliruhusu vyama vya siasa vikaweza kutengeneza aina fulani ya vijana kwa interest zao, alafu tukasahau Kuwa na chombo cha kijamii ambacho kina uwezo wa kutengeneza vijana wa jamii, right? Ingekuwa katika elimu tunasema kwamba kuna wataalamu, si ndivyo? Kuna intellectuals, right? Wale intellectuals na wenyewe hivyo hivi wanaandaliwa kwa namna mbili. Serikali au watawala au dola inaweza ikachukua wale watawala, wale intellectuals ikawatengeneza kwa namna inayoweza kusaidia maslahi ya watawala, right? Antonio Gramsci, nadhani nilikuwa na baadhi ya vitabu vyake, basi sijui nikipeleka wapi. Anapenda kuwaita public intellectuals, au unaweza kuwaita liberal intellectuals kwa maneno ya Noam Chomsky, kwamba ni wale ambao kazi yao ni kugatekeep, kulinda maslahi ya mtawala, kuhakikisha kwamba maslahi ya mtawala hayaingiliwi na kitu chochote, lakini pia kuhakikisha kwamba ideology za mtawala zinazalishwa na kujirudia rudia. Kwa hiyo kwa upande wa vijana, kazi yao ni wenyewe wanatengenezwa kuzalisha zile ideology za mtawala, kuzalisha zile narratives za mtawala, kuzalisha, kukeep ile hegemony ya mtawala, kuhakikisha kwamba hegemony ya mtawala haiingiliwi na watu wengine. Ndivyo inavyofanyika katika zile party politics, kwamba kuandaa vijana ambao ni gatekeepers wa yale ambayo tunayataka. Kwenye jamii tungeweza kutengeneza, kwenye kwa upande wa elimu kuna watu ambao wanaitwa organic intellectuals. Organic intellectuals ni wale ambao jamii inawaandaa kwa maslahi yake, kwa maslahi ya jamii, sio maslahi ya watawala, sio maslahi ya dola, sio maslahi ya watu wenye nguvu, ni maslahi ya jamii. Kwa hiyo hata ikija kipindi ambacho watawala wamewaandaa tuseme wasomi wao au watawala wamewaandaa vijana wao, wanakutana na jamii ambayo na yenyewe imewaandaa wataalamu wake, na yenyewe imewaandaa vijana wake. Hapa sasa pakitokea politics, kuna hawa ambao muda wote wako kupambana kulinda maslahi mapana ya watawala na maslahi ya dola, lakini wanakutana na hili kundi huku la organic intellectuals, watu wanaweza kuita labda organic youth, ambao wameandaliwa na jamii kwa maslahi mapana ya jamii. Kwa hiyo unakuta kuna clash hapa sasa, right? Kunakuta huyu ana hoja zake za watawala na huyu huku ana hoja za nani? Ana hoja za jamii. Wakipambanisha hapa ndo kunakuwa na demokrasia ambayo ina demokrasia ambayo ina afya, right? Kwa sababu huyu anapambana kwa sababu ya maslahi ya jamii na huyu anapambana kwa sababu ya maslahi ya dola, na dakika ya mwisho mwenye nguvu ndo anashinda. Na wakati mwingi mwenye nguvu anakuwa ni umma, ni jamii. Kwa sababu umma, kwa maneno ya David Hume, dola huwaga haina nguvu. Dola haina nguvu hata siku moja, right? David Hume anasema, is it David Hume? Yeah, anasema kwamba anasema the government doesn't have power. The only thing that the government have is I mean, yeah, yani kile pekee ambacho serikali inacho ni tuite ni opinion, ni ule uwezo wa kusimama na kushawishi watu kufuata ideology zake au kufuata zile narratives zake, right? Lakini nguvu ya kweli ipo kwa umma wenyewe, kwa sababu za wingi wao na kwa sababu ya nafasi zao, hasa katika nchi inayojipambanua kwamba ni nchi ya kidemokrasia, ambapo umma una nguvu ya kuamua nani aingie madarakani, umma una nguvu ya kuamua nani ashike dola. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo umma ukiweza kuitumia vizuri, una uwezo wa kuisheki serikali au dola kwa namna yoyote ile ambayo inataka. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza vijana, tungeweza kutengeneza vijana wa umma, organic youth, ambao wana nguvu sawa na vijana wa dola au vijana wa vyama, basi tungeweza kuwa na taifa ambalo lina ile youth presence. Unaweza kuona kama patokea mambo yote kama ya kijamii yanayohusu labda yanayohusu mikataba, yanayohusu mambo ya demokrasia nchini, yanayohusu mambo ya maendeleo na mengine yote labda ya uongozi na kadhalika, utawaona vijana wanasimama na kupambana kwa hoja na kufanya mambo ambayo kesho kesho kutwa hata tukisema sasa katiba inataka itambue uwepo wa vijana, inakuwa automatically by default wale vijana tayari wanakuwepo, kwa sababu kwenye taifa kunakuwa kuna presence ya hao vijana. Lakini kwa bahati mbaya kwenye nchi yetu hicho kitu kinakosekana kutokana na kwamba tuliruhusu vijana wakatekwa na vyama. Tuliruhusu vyama vya kisiasa vika hijack mifumo ya kutengeneza vijana. Mfumo pekee uliokuwa umebakia wa kuweza kutengenezea vijana wa umma Ni mfumo wa elimu. Lakini kwa bahati mbaya sana huu mfumo wa elimu nao umetekwa na watawala. Kwa hiyo mfumo wa elimu uliotakiwa kututengenezea vijana wa umma umebadilika, unakuwa ni mfumo wa elimu unaotumika kutengeneza vijana wa dola au vijana wa watawala. Kwa hiyo this was a very big mistake, kuruhusu dola ikahijack mifumo ya kutengeneza vijana ambayo vijana wanatengenezwa kwa maslahi ya dola na sio kwa maslahi ya umma. Ukiniuliza mimi leo kwamba tufanyeje way forward, nitakwambia kwamba tunahitaji kurudi shule. Tunahitaji kurudi huku chini kwenye shule zetu na kuangalia ni namna gani tunaandaa vijana, ni namna gani tunatengeneza vijana wa ambao wanaweza kusimamia maslahi mapana ya taifa kwa kesho. Ukiangalia kinachofanyika kwenye shule zetu sasa hivi, naweza nikasema kwamba ni usanii tu, tuwe serious, ni usanii fulani ambao hauna tija kwa taifa, eh? Kwa miaka 10 mfululizo, 10 mfululizo tunazalisha vijana ambao wanafika kidato cha 4 wanapata division 4 na division 0 zaidi ya asilimia 75 kila mwaka for I don't know 12 or 14 years consecutively. Tuna tatizo hilo, tunazalisha vijana ambao form 4 wanapata division 4, division 0. Hawa ndo watu tunaotegemea kesho wasimame, wapewe nafasi kwenda bungeni kwa mujibu wa ile hoja ilikuwa imewekwa mwanzo, ili watusimamie sisi vijana. Utaona kwamba first sisi vijana wenyewe hatuna think tanks, hatuna watu ambao wanaweza wakasimama wakapambania maslahi ya vijana. Hatuna hata ile intellectual base ambayo tunasema kwamba hizi tuna kundi kubwa la vijana, ili kundi kwanza ni vijana wa umma, wanaelewa maslahi ya umma, wanaelewa I mean, mifumo kandamizi ya dola na jinsi mambo yanavyofanyika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hawa wataenda bungeni. No, kwa uhalisia tuna vijana wengi sana ambao ni naweza nikasema sio resourceful, right? Ni vijana ambao wapo tu physically kwa sababu wapo, lakini hawana maslahi zaidi. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza vijana ambao wana maslahi mapana ya umma na ambao wanaweza kushiriki katika siasa, katika maendeleo, katika decision making bodies na kadhalika, ni lazima turudi huku chini tuangalie ni aina gani ya elimu tunayo. Eh? Kwa mfano, tuchukulie swala la ushiriki wa vijana katika masuala ya kisiasa na demokrasia. Shuleni tulitegemea kuwe na elimu mama ambayo inafundisha civic participation, right? Tulitegemea kuwe na elimu ya eneo ambayo inafundisha demokrasia. Lakini nadhani kwa utafiti tu ambao ulifanywa juzi na sijui ni Twaweza au ni Haki Elimu, iligundua kwamba demokrasia ni kama vile haifundishwi shuleni, right? Hadi ile kuchagua kaka mkuu shuleni, walimu ndo wana impose, walimu ndo wanaamua kwamba mtu fulani awe kaka mkuu, eh? Vijana wanaweza kupiga kura dakika ya mwisho, lakini decision making ni walimu. Wanaamua kwamba okay, nimepiga kura lakini tunahisi kijana huyu hana maslahi mapana, kwa hiyo tunataka huyu ndio awe kiongozi, right? Kwa hiyo ule utafiti unaonyesha kwamba kile kitendo cha ushiriki wa vijana kwa vitendo katika demokrasia angalau kwa ngazi ya shuleni tu pale haupo. Lakini ule utafiti unaonyesha pia ushiriki wa vijana kwa mambo yanayoendelea kwenye miji yao, kwenye vijiji vyao, kwenye I don't know, kata zao labda, au hata vitongoji vyao, ni kama vile haupo kabisa. Vijana hawaatendi meetings za vijiji vyao, vijana hawahusiki katika decisions tofauti tofauti katika maeneo yao. Kwa hiyo vijana kama vile wako siloed, ni kama vile wameondolewa kabisa kwenye hichi kiwango, eh? Na nadhani wameondolewa na ile tafsiri inayosema kwamba vijana ni taifa la kesho. Tumesahau kuwatengeneza vijana ambao ni taifa la leo, right? Kwa hiyo matokeo yake tumemruhusu mtawala anaitumia elimu hiyo hiyo kufanya mambo anayotaka. Kwa mfano, ikitokea labda kiongozi amekuja eneo fulani, tunaona haraka haraka mkuu wa shule anaambiwa peleka watoto wa shule eneo lile, na wenyewe wanaenda. Tunaona saa nyingine vijana mashuleni wanafundishwa kuimba nyimbo ambazo zinasifu watawala au wanalishwa ideolojia fulani ambazo ziko kwa maslahi mapana ya watawala. Hata wanachokisoma wanakisoma, lakini hawaandaliwi kuiona dunia katika uhalisia wake. Kwenye kitabu cha Pedagogy of the Oppressed kuna mahali Paulo Freire anasema kwamba ili tuweze kuandaa watu ambao ni critically conscious, ni lazima tutumie darasa kuandaa watu ambao wanaweza kusoma mambo nje ya darasa, right? To read the world in order to read the world, right? Mtoto akikaa darasani akisoma civics kwa mfano, akaelewa kwamba katika taifa kuna organs, taifa la kidemokrasia kuna organs labda tatu za msingi, right? Labda tuna executive, tuna I don't know, tuna legislature and tuna judiciary, right? Anatakiwa aelewe kwamba okay, hatuishi tu kwenye kudefine, Right? Tunatoka tutoke nje tuangalie nini kinachoendelea, right? Executive yetu ni ipi, inafanya nini, ina mambo gani? Tunaposema kwamba rais kwa mfano ana power kubwa sana, right? Ana uwezo wa kuamua mambo mengi sana. Ni yapi? Lazima mtoto akiwa shuleni ajifunze ya mambo. Ni yapi ambayo rais anaweza kuyaumia? Tunaposema rais ana nguvu sana, ni nguvu ipi hiyo? Ipoje? Ina manifest vipi? Tukisema judiciary inatakiwa ifanye kazi hii na kazi hii na kazi hii, mtoto anatakiwa apewe nafasi ya kuangalia kwenye uhalisia wake huku nje anaona nini? Je, judiciary inafanya yale ambayo anajifunza darasani? Na kama haifanyi, ni kwa namna gani yeye kama kijana ana uwezo kuwajibisha wale watu? Anaweza kucheza nafasi yake. Ni nafasi yake ni ipi? What kind of agents do they have that can transform the things that they don't want, right? Lazima tuwafundishe vijana katika namna hii, ili sasa wanapomaliza kidato cha 4 au kidato cha 6 au hata darasa la 7, wanakuja huku mtaani kama vijana ambao tayari wanafahamu haya mambo, vijana ambao tayari wana participate moja kwa moja kwenye haya mambo. Tukifundisha vijana kwamba Tanzania kuna umaskini, si ndivyo? Lazima vijana waweze kuwafundishwa pia namna ya kuangalia umaskini unatokana na nini. Ni mifumo gani ya kijamii ambayo inazalisha umaskini? Ni mifumo gani ya kijamii ambayo inatumika kuulinda umaskini? Ni kundi gani ambalo linakuwa maskini zaidi na ni kundi gani ambalo linakuwa tajiri zaidi? Ni kwa nini kundi fulani lenyewe linakuwa matajiri tu na kwa nini kundi fulani linakuwa maskini tu? Kuna mifumo gani kandamizi ambayo ipo inaowapa hawa nafasi kuliko hawa, inaowanyanyua hawa na kuwakandamiza? Watoto wakishapewa haya macho ambayo ni critical eyes, wakija kwenye jamii wana uwezo wa kusimama na kuyapigia kelele na kuyaanalyze na kusema kwamba kitu fulani kinachoendelea sio sahihi, kitu fulani kinachoendelea sio sahihi. Kwa hiyo ule ushiriki wao katika hayo mambo ndo kunafanya ile political presence. Sasa mtu anaona, oh, hawa vijana wapo, they are alive, right? They are doing something for their nation. Wanaingilia moja kwa moja kutransform mambo ambayo wanahisi sio sahihi. Pakisha kuwa na hiyo presence, hata katiba ikiamua kwamba okay, vijana wawe na nafasi bungeni, basi automatically tayari umma unakuwa na vijana ambao wanaonekana kweli hawa wanaweza wakashiriki mambo haya. Na pakisha kuwa na aina hiyo ya jamii na aina hiyo ya vijana, hatuhitaji vijana wa kuteuliwa tena, kwa sababu tatizo kubwa la uteuzi liko hivi: ukimteua mtu ni lazima akafanye mambo kwa interest aliyemteua, si ndivyo? Yaani leo haiwezekani CCM wateue kijana kwa nafasi ya CCM kwa sababu katiba yetu inamtaka mtu affiliate na chama, basi tukategemea kwamba huyu kijana ataenda kwa kuyasemea maslahi mapana umma. No, tunaona wabunge wetu kwa bungeni kila siku, wabunge waliogombea, sio kuteuliwa, waliogombea kwa tiketi ya CCM kwa mfano, au ya Chadema au ya ACT, wako busy kufanya yale ambayo yanapendeza vyama vyao. Wa CCM wako muda wote kupongeza juhudi za mwenyekiti wao wa chama, right? Na wa Chadema na pengine na wenyewe wako katika muktadha wa aina hiyo, right? Kwa hiyo ili tuondokane na hii hali ya ku protect interest za aliyetuteua, ku protect interest za aliyetuweka mjini, ni lazima tuwe na vijana huru. Na ili kuwa na vijana huru ni lazima turudi kwenye elimu huku chini na kuhakikisha kwamba tunafanya indoctrination, kwa sababu elimu yoyote inafanya kazi ya indoctrination. Lakini swala la msingi ni kwamba tunamuindoctrinate kijana kwa maslahi yapi na content ya aina gani, tunamtengenezea ideology za aina gani. Kwa hiyo tukirudi huku chini tukatengeneza kijana mwenye ideology zenye zinazoangalia maslahi mapana ya umma, basi kesho tutakuwa na kijana ambaye anaweza akapewa na nafasi akasimama kwa maslahi mapana ya umma, anaweza akapewa nafasi akasimama kwa maslahi mapana ya vijana wenzake na sio maslahi mapana ya watawala, ya dola au ya vyama vya kisiasa. Kwa nadhani tunahitaji kurudi huku chini kufanya kitu cha aina hiyo. Lakini kitu kingine pia ambacho ni muhimu kukifanya, nadhani ni muhimu kuwa na taasisi za vijana huku mtaani. Kwa mfano, kipindi cha nyuma sana, kipindi cha zile zama za kutoka kwenye ukoloni kuwa kwenye kuingia kwenye nchi huru huru, hata Marekani ishaonyesha kitu kwenye siku za kwenye baadhi ya maeneo kuna zile youth leagues, right? Kwamba vyama vya siasa vipo, lakini tuna youth leagues, tuna taasisi fulani strong za vijana ambazo watawala wanaziogopa, ambazo hata watu wa vyama wanaziogopa. Wanaona kama hizi taasisi zina nguvu. Kuna youth league ambayo ina nguvu, hawa vijana wakiamua kusimama na kufanya kitu, hata wanasiasa wanashake, wanatetemeka. Nakumbuka nilisoma kitabu cha Barack Obama. Moja ya kazi alikuwa anazifanya mwanzo mwanzo sana kabla hata hajawa senator. Kipindi kile ndo amemaliza, nadhani amemaliza Law School Harvard kama sijakosea, kabla hajaenda kufanya kazi na taasisi alizokuwa anafanya nazo kazi za zile law firms, alikuwa anafanya kazi na vijana kwenye youth leagues. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kumobilize vijana, right, kuwahamasisha katika kuparticipate kwenye siasa za nchi na kuwakumbusha kwamba kura yao moja ina matter sana, ina nguvu sana. Hata juzi wakati mwaka 2020 wakati wa uchaguzi 2019, nadhani 2019 2020, wakati wa uchaguzi Obama alikuwa anasimama sana anasema kwa anawaambia vijana wakati wanalalamikia kwamba oh, kuna matatizo makubwa sana ya racism, kuna matatizo makubwa sana ya ubaguzi wa kipato, kuna mambo mengine na kijamii, kuna matatizo makubwa bla bla bla. Obama alikuwa anasimama na kusema dawa ni vijana wengi zaidi kutoka na kushiriki katika chaguzi. Dawa ni vijana wengi zaidi kutoka na kupiga kura zaidi, kwa sababu kufanya hivi anafahamu kwamba vijana wana nguvu ya kuweza kubadilisha state of power, kuchallenge ile hegemony ya watawala. Kwa hiyo nadhani tungekuwa na taasisi fulani ambayo ina nguvu, youth league ambayo au youth leagues ambazo zina nguvu, zina uwezo wa kuleta ile political leverage, kwa sababu wakati mwingine wanasiasa wanafanya wanavyofanya kwa sababu wanafahamu kwamba they have nothing to lose, right? Kwa hiyo leo mwanasiasa anaweza akasimama akajibu tu arrogantly kwamba kama mkubaliani na kodi amieni Burundi, eh? Au mwingine anaweza akasimama tu akasema kwamba kuleni hata majani, lazima ndege ya rais inunuliwe, right? They say these things arrogantly because wanajua kabisa hakuna cha kupoteza. Wanajua kabisa umma upo, utatuchagua, utatupigia kura tena, utatupigia kura, tutaiba, tutafanya kitu kile. Kwa nini? Kwa sababu they know that umma hauna nguvu ya kufanya tofauti. Lakini kungekuwa kuna youth leagues zenye nguvu, youth leagues ambazo zimemobilize vijana wa kutosha, youth league ina vijana milioni 10, milioni 5, right, wenye nguvu ambao wanaweza kusimama na kusema kwamba tunataka kitu hichi kifanyike, tunataka swala la ajira liwe addressed kwa namna hii, tunataka maslahi mapana ya vijana yawe addressed kwa namna hii, tunataka mambo fulani fulani yawe addressed kwa namna hii. Kukiwa na youth leagues zenye nguvu kiasi hiki, hata wanasiasa wanaogopa. Kesho kesho kutwa wakija wakiwa wanakaribia uchaguzi, wao wanasiasa wataanza kuja kwetu kutuomba sisi vijana tufanye nini? Tafadhali tunaomba mtuchague. Sera gani ya vijana tuwe nayo ili nyie jamaa mtuchague? Sera gani ya ajira tuwe nayo ili nyie mtuchague? Sera gani ya elimu tuwe nayo ili nyie jamaa mtuchague? Sera gani ya siasa tuwe nayo ili nyie mtuchague? Kwa hiyo vijana wana nguvu, kwa sababu wanajua, wanasiasa wanajua au na dola inajua kwamba vijana wana nguvu na kura yao inaweza kubadilisha kila kitu. Basi tayari panapatikana ile political leverage ya kuweza kubadilisha mambo na kufanya ile check and balance kwamba viongozi hawezi kusimama tu na kuongea arrogantly. Wanaweza kufanya kitu fulani kikawa na maslahi mapana kwa taifa, kwa sababu tayari kuna hofu fulani imetengenezwa. Kwa hiyo tukiwa na uwezo wa kutengeneza hizi youth leagues zenye nguvu, itakuwa ni rahisi sana kutengeneza hiyo political presence ya vijana, na hatimaye vijana automatically watakuwa wanashiriki kwenye decision makings, kwenye mambo ya uongozi bungeni, kila mahali na kadhalika. Lakini ili tuweze kufika huko, which is a very ambitious dream, ni lazima tuwe na utayari wa kurudi huku chini shuleni, kwenye kiwanda cha kuzalisha vijana. Tuangalie ni aina gani ya elimu tunaowapa vijana, ni aina gani ya vijana tunaowaandaa. Kwa maneno yale yale ya Paulo Freire, ni lazima turudi darasani tuweze kumfundisha kijana to read a word in order to read the world. Bila kufanya hivyo, it will take us centuries before we can have like the real youth participation. That's my ideas.